Assalamu alaikum, hello everyone, welcome back na karibuni tena Shuna's Kitchen. Video yetu ya leo ni tofauti kidogo, tutaangalia jinsi ya kusafisha mafuta ya kupikia ambayo yameacha chakula pamoja na harufu ili yarudi kuwa mazuri na kuweza kupikia chakula chengine chochote bila ya kutoa harufu. Kama huja subscribe kwenye channel yangu, please hakikisha unagusa neno subscribe hapo chini na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe ili usiwe unapitwa na video kama hizi ninapoweka. Kama utakuwa na mafuta yako ambayo umeshayatumia na yana vyakula ama harufu ya kitu ama chakula ambacho ulikipikia mwanzoni na unataka kutumia mafuta hayo kwa chakula chengine, basi fuata hizi njia ama hii njia kuyasafisha mafuta hayo. Chukua sufuria ama chombo cha nafasi na weke chujio juu yake ama chungio, kile kitu ambacho kitaweza kutosha ama kufiti kwenye kile chombo. Na nitatumia kitambaa chepesi lakini hakina tundu ambazo zimewachana. Vile vile naweza kutumia tishu ambazo si nyepesi sana zinazoweza kuchanika haraka. Weka kwenye chungio ama chujio na uanze kuweka mafuta kidogo kidogo. Hapa kama kitambaa chako kitakuwa na tundu kubwa kubwa, basi kinaweza kupitisha vyakula na mafuta yako yanaweza yasiwe masafi. Kwa hiyo hakikisha unatumia kitambaa chepesi lakini ambacho hakina tundu kubwa kubwa. Chuja mafuta vizuri kama mnavyoona, kidogo kidogo, usiyaweke yote kwa pamoja ama usiyatie kwa haraka sana. Baada ya hapo mafuta ya kisha kuchujika vizuri, utaona uchafu wote ama vyakula vyote ambavyo vilibaki vitakaa katika kitambaa, ama kama ulitumia tishu basi utaona tishu ambayo umetumia. Na hapa sasa hivi kama mafuta yako hayakuwa ya samaki ama kuku kaangia kuku ama chakula chochote ambacho kinaweka ama kinaacha harufu kwenye mafuta, basi mafuta yako yapo tayari kutumia kwa sababu ni masafi na unaweza kutumia bila kuharibu chakula. Lakini kama mafuta yako ulikaangia samaki, kuku ama chakula ambacho kinawacha harufu kwenye mafuta, basi angalia hii njia nyingine ambayo nitafanya itakayosaidia mafuta yako kuondoa harufu pamoja na kuyafanya yawe masafi zaidi. Kama mnavyoona sufuria ni safi, yametoka masafi. Kwa hiyo kama mafuta yako hayana harufu, basi unaweza kutumia hapo, yapo tayari. Tutahitaji kipande cha limau ama limau moja kama mafuta yako ni mengi, pamoja na kiazi kimoja ama viwili. Limau unaweza kutumia maganda ya malimau kama umeshalikamua maganda yake unaweza kutumia, ama unaweza kutumia limau zima. Kama mafuta yako ni mengi tumia limau moja. Kama mafuta yako ni mengi unaweza kutumia viazi viwili. Si lazima kutumia viazi na limau, unaweza kutumia kimojawapo. Limau linakata shombo na viazi vitasaidia kunyonya ile ladha ya chakula ambayo ulipikia mwanzoni. Kwa hiyo nimetumia vyote, lakini unaweza kutumia kimoja. Lakini kama utatumia kimoja basi nashauri tumia kiazi pekee. Na unaweza kutumia kiazi pekee endapo mafuta yako hayana harufu sana. Kaanga malimau kwa muda dakika 2 mpaka 3 na uyatoe malimau ama maganda ya malimau. Mafuta yako yakichafuka basi usiwe na wasiwasi, utakuja kuyachuja tena baadaye. Toa malimau na uweke viazi. Hakikisha viazi vya kutosha. Kama mafuta ni mengi kama nilivyosema, weka viazi viwili ambavyo umevikata slice ndogo ndogo na vichome viazi mpaka viwive na vitoe. Weka pembeni, na baada hapo zima moto na yaweke mafuta pembeni, usubiri mpaka yapoe kabisa, yawe sio ya moto tena. Kama ulitia malimau mafuta yanaweza kuchafuka tena, kwa hiyo unaweza kuyachuja kama ulivyofanya mwanzo. Lakini kama umepika viazi pekee, basi mafuta yako yatatoka masafi na Hutokuwa na haja ya kuyachuja tena, lakini hayakuchafuka sana, ila ni muhimu kuyachuja. Na mafuta yetu yapo tayari masafi na yamekuwa light, more light. Vile vile yametoka harufu. Kama yatakuwa strong sana, basi harufu inaweza kubaki, lakini ni kidogo sana. Unaweza kupikia chakula chochote na ukaridhika, yasiingize harufu ama ladha ambayo ilikuwemo mwanzo. Asanteni sana kwa kuangalia. I hope umependa hii video. Kama umependa, please usisahau kushare na rafiki zako, kusubscribe kwenye channel yangu na kugusa kengele ambayo itatokezea mbele ya neno subscribe. Like hii video pamoja na kucomment. Asanteni sana.